Asanteni sana, mnaweza kukaa. Wana Chungwa, hamjambo? Watu wa Mandera, hamjambo? Assalamu alaikum. Watu wa Marsabit, hamjambo? Watu wa Embu, watu wa Tharaka Nithi, asanteni sana. Na watu wa Narok, Supa, enda supa pookin. Watu wa Embu, Muriaru. Tharaka, Muga. And assalamu alaikum. Nafurahi kuona vile mmefika hapa. Hii ni sura nzuri sana, sura ya Kenya. Naona hapa buibui, naona shuka ya Masai hapo, eh? Sura kila mahali naona Wakenya hapa. Hii ndio Kenya tunaitaka. Na Kenya ni nchi ambayo iko na sura nzuri sana. Niliambia watu wengine ati hata kama mtu anaweza kuwa na chaguo katika kizazi ambayo inakuja, tunataka uzaliwe wapi? Nasema mimi namwambia Mungu, rudishe mimi Kenya. Sasa mmesema maneno mengi zaidi na nimesikia. Nimesikia pale nyinyi mnatoka nyote. Manake nyinyi mko wa Kenya na mnajua ile shida ya Wakenya. Pale ambayo Kenya ina athari, nyinyi mnajua. Pale ambayo kuna furaha, vile vile nyinyi mnajua. Na mimi naambia watu ya kwamba Kenya inaweza kutoka pale iko na elekea mahali ambayo inatakikana. Jana niliwaambia watu mfano wa nchi wa Korea. Ati mwaka 52, nikiwa mtoto mdogo, kulikuwa na vita huko Korea. Kaskazini walikuwa wanapigana na kusini. Na wakati ya hiyo vita, nchi ya Ethiopia ilipeleka jeshi 2,600 kwenda kusaidia watu Korea Kusini kupigana na Korea Kaskazini. Inamaanisha kwamba katika enzi hiyo, Ethiopia ndio ilikuwa imeendelea zaidi kushinda Korea. In 1952 inatoa msaada kwa Korea. Baada ya miaka 50, Korea imeshinda Ethiopia karibu mara 50. Sasa Wakorea ndio wanajenga mabarabara Ethiopia, wanajenga mashule Ethiopia na kadhalika. Mapato ya wa Ethiopia kwa kila mwaka, average, inaitwa kwa kimombo per capita income, ni dola 380. Sasa ni dola 400. Lakini kule Korea ni dola sasa 30,000. Kwa hivyo Korea imeshinda Ethiopia mara mingi zaidi. Unajiuliza ni kitu gani Wakorea walifanya ambayo Ethiopia hawakufanya? Hii ndio tofauti. Kenya yetu hii, waanzilishi wa taifa letu walikuwa wana maono, walikuwa wana ndoto, waliota ndoto ya Kenya wakati Kenya ilikuwa inazaliwa mwaka 63, na wakaandika katika wimbo wetu wa taifa. Ile stanza ya kwanza inasema, "Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi." Hiyo Wakenya wanaimba hiyo kila mara kwa mara, lakini wewe hujasimama siku ingine na ukafikiria maana ya hii ni nini? Ati raha tupate na ustawi.
Plenty be found within our borders. Hiyo ni ndoto. Ati God bless this land of ours, justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty. Plenty be found within our borders. Hiyo plenty ilikuwa itakuwa inaanguka tu. That's you create the plenty. Na katika Biblia nchi ambayo iko na mingi ni Canaan. Lakini siku ile ambaye Mungu alikuwa anaumba mbingu, hakuanza na Ulaya au Amerika akaishia Afrika. Anasemekana alijenga yote siku 7, siku 6, siku ya saba akapumzika. Kwa hivyo ni rika, ulimwengu ni rika moja, sio ati Amerika iliendelea zaidi au Ulaya iliendelea zaidi, hapana. Kwa hivyo sisi tuache kujuta tulikuwa ukoloni. Hii mambo ya ukoloni, hata Korea ilikuwa ukoloni ya Japani, hata China ilikuwa koloni. Kwa hivyo mambo ya ukoloni ilikwisha miaka mingi zaidi. Sasa sisi kama Wakenya tumepewa jukumu ya kuimarisha maendeleo katika taifa letu, na tunaweza kufanya, inawezekana. Lakini kwanza ni sababu juzi nilipokwenda huko Nakuru nikatoa wito kwa Wakenya, nikatoa ile azimio ya umoja. Na hii azimio ya umoja inatokana na ile handshake ambayo tulifanya na Uhuru Kenyatta, kusema tuunganishe Kenya iwe kama kitu kimoja. Hiyo ndio chanzo. Tulipounganisha Wakenya kama kitu kimoja, maendeleo hayawezi kupatikana. Kama kuna ubaguzi, ubaguzi ya kikabila, ati oh, huyu ni Borana, huyu ni Gabra, huyu ni Burji, huyu ni Rendile. Hiyo ni mfano tu, bado huko tu hapo hapo Marsabit tu. Ngine inaitwa Kona Tribe. Hata ukienda Mandera huko utakuta Kona Tribe iko huko. Kuna gari pale, kuna Degodia hapo. Ukikuja hapo Marsabit, Wajir iko hapo Degodia, na vile vile iko Garden huko kwa pande ile. Sasa ukikuja Garissa ni wa Garden, lakini sasa tena vile vile hapo hapo. Kila mahali ukienda Kenya hii iko na hiyo shida ya ubaguzi ya kabila, ubaguzi ya kikabila. Ukakuja pande hili, oh, huyu ni Mkamba, huyu ni Kalenjin, huyu ni, ukienda ndani ya Kalenjin utakuja utaambia wewe huyu ni Mkipsigis, huyu sia ni Mnandi, huyu ni Melgeyo, huyu ni Marakwet, huyu ni Pokot na kadhalika. Ndani hapo hapo ubaguzi namna hiyo namna hiyo. Sasa nasema tuache ubaguzi ya kikabila mpaka tunyonge. Maana kuingia ndani ya Masai utaambia huyu ni Mpurko, Keekonyokie huyo, Eldamat huyo, huyo ni Uasin Gishu, huyo ni Asiria, na kadhalika. Mimi najua Kenya hii, naishi hapa. Alafu sasa ukiwacha hiyo na kuja kwa ubaguzi ya kijinsia. Ati huyu ni mwanamke tu. Huyu ni mwanamke, hawezi kuongea pale mimi niko. Atafanya nini? Yeye kazi yake ni tu kuchunga watoto. Hiyo unaona? Ati huyu hakuna mambo ya ati kusomesha watoto wasichana. Kazi yao ni kisha vunja ungo, apewe bwana. Aolewe, aende azae watoto. Hiyo ni unyama. Kutoelewa sawasawa. Yaani, maendeleo hawezi kufanyika katika taifa lolote kama nusu ndio watapata fursa ya elimu na nusu ya kupata fursa ya kufanya kazi, na wengine wanakaa. Kwa hivyo wakina mama wetu mpaka wawe empowered to support the girl child, protect the girl child, give it opportunity to be able to acquire education so that she can be productively engaged in the development of the country. Hiyo ni muhimu zaidi. Ni nchi ambazo zimeendelea zaidi, nimeambia ninyi mfano hizo, ni nchi ambayo imepatia akina mama fursa ya kuparticipate katika maendeleo. Ndio unaona wameendelea haraka zaidi. Sasa hii ndio Kenya tunataka. Tunasema hii Kenya inawezekana. Tuanze kwanza kuunganisha Wakenya kwa pande hii ya kabila hii na kabila hii, dini hii na dini hii, jinsia yote tuweke pamoja. Hiyo ndio inaitwa unity in diversity. Hakuna kitu mbaya wewe kuwa Mborana. Wewe mwenyewe hukuchagua uwe Mborana. Na hiyo utamaduni yako ya Kiborana, ukiunganisha na ile ya Kimasai, na unganisha na ile ya Kikuyu, na ile ya Kiluhya, na ya Kijaluo, na ya Kikalenjin, hiyo ndio itakuwa utajiri wetu. That is our wealth. Diversity, our diversity is our wealth as a people. You must be proud of it. Utakuta tukienda kule Olympic, wanakimbia. Wengi ambao wanakimbia anashinda ulimwengu ni Mkalenjin. Na akishinda pale, hakuna mambo ya Kalenjin, ni Mkenya. Si bendera ya Kenya ndio imeinuliwa pale? Ikiingia sasa pande ya soka, mpira pale sasa ni Mluhya hapo na Jango na Mjaluo. Si Wakenya? Gor Mahia akishinda kikombe kutoka huko, si Wakenya ndio wameshinda? Kwa hivyo, tuko na mambo mengi zaidi mazuri ambayo inaunganisha sisi kama Wakenya. Our unity is our wealth and is our strength as a people. And we must promote our unity in diversity as the people of Kenya. Na hii sasa maendeleo inakuja kuja. Maendeleo itakuja. Najua kuna shida kona hii na kona hii, na tunajua. Nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nilipata delegation ilitoka huko Moyale, wakatembea na mguu siku kadhaa, karibu wiki moja, kutoka Moyale kuja hapa kuleta petition kwangu ya kwamba barabara haiko, hawawezi kufika upande hii nyingine ya Kenya na wanaumia. Nilipoingia katika ofisi ya waziri huko, walizuiliwa. Mimi naambiwa ati kuna watu wengine wamekuja hapa ati wanasema wametoka Moyale.
Anataka kuwa na wewe na sisi tumesema tunawaitia hao askari watolewe. Nikasema hapana, hamwezi kufukuza hao watu mpaka wawe na sababu. Wapeleke hao kwa hall, wakae pale, wapewe chai wakunywe. Ndio mimi nitakuja kuongea na wao. Nikaenda kuongea na wao, wakanieleza shida ambayo wako naye, shida ya barabara kutoka Isiolo mpaka huko pande ya Moyale, kama iko shida zaidi. Nikasikia, nikamwambia sawa sawa. Mimi nikamwambia nitaangalia mambo yao, na nikawapatia pesa nilikuwa nayo kidogo ya kurudi huko Moyale. Mimi nikaenda kwa ofisi ya rais at State House, nikabook appointment. Nikaenda kuonana na Kibaki. Nikaenda na permanent secretary yangu, Engineer Mongera. Nikamweleza kwamba unajua Kenya hii ilijengwa na reli ambayo Waingereza walijenga, ilikuwa inaitwa Kenya Uganda Railway, kutoka Mombasa hadi Kisumu. Wakati hiyo Kisumu ilikuwa ni Uganda, ndio sababu ikaitwa Kenya Uganda Railway. Ilipofika Kisumu ilikuwa imeshafika Uganda, maana Uganda ilikuwa inakuja mpaka Naivasha hapo. Sasa alafu baadaye wakajenga hii branch inakwenda Nanyuki, ingine inaenda Magadi, ingine inaenda huko Nyahururu, ingine inaenda Kitale. Sasa ingine hii ambayo inaenda mpaka Kampala. Sasa Kenya iko katika hiyo. Miji mingi ya Kenya iko kwa hiyo railway, kama railway stations. Na economic activity mingi inafanyika katika hiyo area peke yake. Eneo zingine zilikuwa zimebaguliwa, zilikuwa inaitwa NFD, Northern Frontier District. Kwa hivyo sasa ukubwa ya Kenya imebaki tu namna hiyo. Economic activity inafanyika tu kwa one third ya eneo ya Kenya. Nataka wewe uwe rais ambaye katika enzi yako Kenya imepanuliwa kuelekea upande ya mashariki. Akaniuliza tufanye namna gani? Nikamwambia nilipata delegation kutoka Moyale. Unalia juu ya mambo ya miundo msingi. Nataka tujenge barabara kutoka Kibwezi, ingie Kitui, ingie Mwingi, ingie Isiolo, ingie Marsabit, iende mpaka Moyale. Alafu ingine itoke pale hapo Isiolo, na ipitie pande Modogashe, ingie Wajir, iende mpaka Mandera. Alafu tuunganishe Wajir na Moyale. Sasa hiyo nikamwambia Kibaki. Akaniambia mimi, si tufanye? Si tufanye? Nikamwambia nilikuwa nataka kupata idhini kwako ili nianze mazungumzo na wale mashirika ambayo wanahusika ili tutafute pesa kufanya hiyo kazi. Akaniambia niendelee. Ndio tukaanza hiyo mpango. Mainjinia yetu wangu walikuwa wanaanza mambo ya kuchora Isiolo na Marsabit mpaka Moyale. Ndio tukaanza huko. Sasa baadaye tukakuja tukaleta hii inaitwa LAPSSET, Lamu Port, South Sudan na Ethiopia Transport Corridor. Sasa hiyo ndio kazi zinaendelea sasa, inaitwa work in progress. Sasa tutajenga hiyo ingine tulizindua, tumejenga sasa, unaweza kwenda kwa lami kutoka Isiolo mpaka Moyale. Si iko sasa? Kuna hii ambayo sasa bado haijafikishwa kutoka Kibwezi, Kitui, Mwingi, inaingia Isiolo, inaungana na hiyo ingine. Alafu kuna hii sasa natoka Lamu ambayo inakuja hapo namna hiyo, moja ita branch kwenda Khartoum, no, sorry, kwenda Juba, alafu ingine inakwenda Addis Ababa. Mwezi jana mimi mwenyewe niliandaa mkutano kule Addis Ababa na nikakuwa kule na mawaziri kutoka Kenya, kutoka Ethiopia na kutoka South Sudan. Wakakubaliana ya kwamba headquarter ya LAPSSET itakuwa hapa Nairobi, na hii itajengwa sasa. Hii reli itatoka Lamu ikipitia hapo kuelekea huko naungana na ile ya Ethiopia mpaka Addis Ababa. Sawa sawa? Hiyo mpango itaendelea. Barabara tayari inajengwa sasa. Maana wa Ethiopia wanataka kutumia bandari ya Lamu kuliko ile ya Djibouti, ambayo ni mbali, na wale wa Djibouti kila mara wanawasumbua. Wanataka kutumia hapo. Alafu tutatengeneza ingine kutoka hapo Isiolo, inapitia Samburu, inaingia Turkana, inaenda mpaka Juba huko. Alafu itaenda mpaka pitia katikati ya Central African Republic mpaka Cameroon, ingie bandari huko Cameroon. Kufungua sasa, utaunganisha bandari ya Hindi na bahari ya Atlantic kupitia hapa kwetu. Sawa sawa? Haya ni mpango ambayo zinakuja. Sasa haya yote haiwezi kuendelea kama hakuna amani na watu hawajaungana pamoja. Vile vile, mpango mwingine tuko naye ni mpango ya kuona ya kwamba vijana wetu wanapata kazi. Vijana, the youth of Kenya is a resource ambayo sisi tunataka kutumia sawasawa, ili vijana wetu wapewe fursa ya kufanya kazi sawasawa. Tuko na uchumi tofauti tofauti. Wamasai wana mifugo yao. Hata hapo kwenu wafugaji Mandera, Marsabit, upande ya Wajir, Garissa. Upande ingine hawa Embu na Tharaka Nithi na Meru, nilikuwa na Wameru jana, ni wakulima. Okay? Sasa kwa hivyo nchi yetu iko very versatile. Na kila economic activity ina complement ile ingine. Hao ni wafugaji. Upande ingine wanahitaji nyama. Na pande hiyo ingine vile vile hawa wanahitaji mahindi, wanahitaji viazi, wanahitaji mchele. Hawa watu wako na mchele mingi sana huko Mwea. So kwa hivyo economies wetu ina complement each other. And therefore, you know, we have got a beautiful country ambaye tukitena sawa sawa inaweza ku serve our people in a much better way, much humane way. Tuko na utajiri ya kutosha. Manake tuko na weather kama hii. Hakuna wakati ambaye kuiko winter ambaye huwezi kulima. Unaweza kulima wakati yote. Manake maji tuko nayo ya kutosha. Ile inakosekana kuna ni vile tunachukua hii maji kutoka pande hii tupeleke pande ile ingine, ili mfugo zisikufe bila chakula, bila maji. Na pande ile ingine ili mimea ziendelee kukua. Tunaweza, inawezekana kabisa. Manake tuko na wataalamu, tuko na watu ambaye wana ujuzi ya kutosha. Ile ambayo inakosekana ni determination na policies ambaye zinawezesha sisi kuimarisha maendeleo katika taifa letu. Tuliongea juu ya mambo ya katiba. Na tukaleta hii BBI, shabaha yake haikuwa ni kubadilisha katiba. Tuli identify nine points. Ilikuwa nine point agenda. Hizo nine points Walipokuwa wanaongea na Wakenya, ndio ikasababisha mapendekezo ya kubadilisha katiba. The intention was not initially to amend the constitution. BBI was meant to solve specific problems which were identified in the 9-point agenda. So it became imperative that certain areas you could not do without touching certain parts of the constitution. Now there were extensive consultations. Ile tume tuliweka ilitembea Kenya hii sio mara moja, karibu mara tatu, wakaongea na Wakenya. Sisi wenyewe tukapeleka ile ngoma ya reggae. Tulianzisha Kisii, tukaenda Kakamega, tukaenda Mombasa, tukaenda Kitui, tukaenda Narok, tukaenda Garissa, tukaenda Meru, pembe zote za Kenya. Unasema ati there was not enough consultations. That wananchi hawakuhusishwa. Kama wananchi hawakuhusishwa, mimi sijui what public participation is about. Sijui wale majaji sijui walikuwa wametoka mbinguni. Na kama walikuwa wanaishi hapa Kenya wangeona. Wakenya wengi wanajua ya kwamba walikuwa wanasema uongo. Lakini sisi tunasema tunaheshimu, hiyo ni maoni yao. Mimi sikubaliana na maoni yao, lakini naheshimu. Manake wamepewa hiyo jukumu. Sawa sawa. Hiyo sasa tumeweka kando, tutaangalia baadaye. Sasa tuko na kazi ya kufanya kuendelea mbele, sio? Sivyo? Lakini hiyo tulikuwa tunataka tuangalie. Sisi tunataka tuwe na nchi moja. Ndio sababu tulisema tunataka hii Equalization Fund izidishwe kwa miaka 20 nyingine, ili eneo zingine ambazo zilipata athari zaidi, zilikuwa zinabaguliwa, ziinuliwe zije juu. Sawa? Alafu vile vile mimi sijasema, walikuwa wanaleta porojo kusema ati Raila amesema ati Mandera ipokonywe ipelekwe Kiambu. Hapana. Tena hata ukiona hiyo tape mimi niongea, nisema, sijasema ati Mandera ipokonywe. Nasema Mandera wapate haki yao na watu wa Kiambu vile vile wapate haki yao. Hiyo ndio mimi nilisema. Sio ni sawa? Alafu tukasema tunataka Wakenya ambao wanaishi kama watu wanaheshimiana, wanaishi kama watu ambao wanapendana. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga kama ODM. Na tukiungana na marafiki wetu. Sasa tuko na marafiki wetu kama wa Jubilee, tuko nao hapo. Tu wengine vya vyama vingine ambavyo vitakuja hapa na pale. Tutashirikiana nao pamoja ili tuweze kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Kwa hivyo nikisema, nasema ni inawezekana. Okay? Umoja. Inawezekana. Umoja. Inawezekana. Utengano. Utengano. Inawezekana. Inawezekana, sio? Sisi kama Wakenya tukiungana pamoja, hakuna kitu ambaye inaweza kutushinda. Tunaweza kama Wakenya. Hii ndio wito wetu kama ODM. Sawa sawa? Sawa sawa? Nikisema ODM, tuko tayari. ODM. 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 Asante sana.